Hii ni biashara, lakini lazima kama ni biashara lazima tuijali kibiashara na lazima tuwekeze kibiashara. Kama unaweza ukaamka asubuhi ukaenda kazini na unalipwa 200,000 kwa mwezi. Unafahamu 200,000 kwa mwezi ni kuku wangapi? Kuku wachache sana. Kuna mtu analipwa 150,000 mshahara, anaamka saa 10 anaenda kazini, anaamka saa 10 anaandaa mazingira ya nyumbani, anaosha watoto na nini, lakini anapanda haisi na kurudi, analipwa mshahara 150,000 kwa mwezi. Ila nyumbani ana kibanda cha kuku, sio ana banda la kuku, ana kibanda cha nini? Cha kuku. Kuku amekula ukoko, hawajala, yeye hajali. Sasa leo amerudi kubadilisha mtazamo. Alipobadilisha mtazamo, sasa anafanya kibiashara. Kufanya kibiashara, unajua sio kufanya kwa wingi. Kufanya kibiashara ni kuamua kuwa serious. Unafahamu business tunasema is a serious thing. Yaani biashara ni kitu serious. Yaani business imetoka kwenye neno busy. Yaani mtu anayeingia kibusiness ameamua kuingia kuwa busy. Yaani ndio maana yake ndio hiyo. Kwamba anafahamu majukumu yake, nikiamka asubuhi kuku ana shida gani, kuku anahitaji nini. Halafu mfanyabiashara ni mtu wa mahesabu. Hivi nafuga kuku 100, napata nini? Na wanaendeshwaje hao kuku? Huyo ndio mfanyabiashara. Kazi maana yake nini? Kazi ni kitu serious. Watu wanalipwa mshahara kwa sababu ya kazi. Watu wanapata faida kwa sababu ya nini? Kazi. Na watu wanapata udhamini kwa sababu ya kazi. Sasa tunasema kazi inaweza kuwa ni miongoni mwa vitu vitatu. Kazi inaweza kuwa biashara. Tafsiri zetu sasa, kwa nini tunasema badili ufugaji kwa kazi? Kazi inaweza kuwa biashara. Ndio tunasema uongozi kibiashara, leadership business. Kazi inaweza kuwa ajira. Ajira tunaona watu wanalipwa milioni 300,000 kwa mwezi, 400,000, 500,000, watu wanalipwa milioni. Dunia sasa hizi imeshaanza kuwa na uhaba wa watu wanaolipwa vizuri. Kwa sababu changamoto ni nyingi kuliko pesa. Watu wanaolipwa hela nyingi, ukienda kwenye watu wanaolipwa milioni 2 kwa mwezi ni wachache sana. Ndio kwanza mabosi wanafikiria tunapunguzaje hawa watu wanaolipwa milioni 2 tupate watu wa 400,000 wengi wengi. Ukilipa milioni 1 sasa hizi ni watu wa 400,000 wangapi? Si watatu. Ah, bwana wewe toa tupate watu wa temporary. Ndio dunia inachofikiria sasa hizi. Kwa kazi inaweza kuwa ajira. Ajira ni kulipwa mshahara. Lakini pia kazi inaweza kuwa ni mradi, a project. Nimeanzisha project yangu. Kwa tafsiri yetu tunataka ili mtu aweze kufanikiwa abadili mtazamo kwanza, kwamba hii ni biashara, hii ni ajira, hii ni kazi. Huu ni mradi kama miradi mingine. Watu waache ule mtazamo wa kufuga kuku ili mradi, aanze kuingia kwenye ufugaji kama mradi. Watu waache kujenga hivi nyumba vya ajabu ajabu, eti bwana hiki ndio kibanda cha kuku. Ukishaenda mahali popote ukakuta ofisi ni mbaya, ujue na kitu unachokifanya pale hakieleweki. Uongozi binafsi. Uongozi binafsi. Ili uweze kufanikiwa lazima uwe una uwezo wa kujua wewe ni nani. Kujua wewe ni nani, unaweza nini, unataka nini. Mimi ni nani, naweza nini, nataka nini. Na ndio inayompa heshima kiongozi yoyote ni solving challenges. Cha kwanza kinachopelekea leo tuwaite viongozi sio pesa walizonazo, sio utajiri walionao. Utajiri, pesa ni outcome, ni matokeo baada ya nini? Ni matokeo baada ya kusolve changamoto, ni matokeo baada ya kutatua changamoto. Sasa leo tunazungumzia mradi wa kuku, una changamoto gani? Mradi wa kuku una changamoto sita tu, hata una changamoto nyingi. Tutaziangalia. Lakini katika hizi changamoto sita tunahitaji watu wenye self leadership, yani mtu mwenye skill, mwenye mbinu za uongozi binafsi, yeye kama yeye.
Hapo ndio tutaweza kufanya vizuri. Sasa mtaji wa kwanza ili uweze kuingia kwenye uongozi wa kwako mwenyewe, kujiamini wewe. Believing in yourself. Hii ni karakta ya kwanza, believing in yourself. Lakini kuna believing tatu. Kuna vitu vitatu ambavyo vinaaminiwa. Kuna kujiamini mwenyewe, kuna kuamini wengine na kuna kujiamini sisi. Pointi yangu ya msingi ni kwamba ili ufanikiwe lazima uwe na uongozi binafsi. Uongozi binafsi. Sasa msaada gani kwenye uongozi binafsi? Msaada wa kwanza unaopush ule uongozi tunasema ni kujiamini wewe mwenyewe. Najiamini mimi kama Ahazi. Sasa kuna kujiamini kutatu. Kuna kujiamini, kuna kuamini wengine na kuna kujiamini sisi. Angalia, kuna mtu anafanikiwa sana tukiwa wengi, ana nguvu, sio kufanikiwa, ana nguvu tukiwa wengi, lakini akiwa mwenyewe anafeli. Sima wako na hicho kitu? Yaani tukiwa wengi ana nguvu, lakini kitendo cha kurudi nyumbani akabaki mwenyewe anafeli. Na kuna mtu yeye anaamini sana watu wengine ndio wanaweza, lakini yeye haoni kama anaweza kufanya chochote. Umeona hilo kosa sasa? Sasa huwezi kuwa kiongozi. Mimi nimeamua kuanza mradi wa kuku, lakini nikirudi nyumbani nakutana na watu wananiambia, wewe utaweza wewe? Wewe ni mtoto wa juzi tu, unaweza mradi wa kuku? Bibi, babu walifeli, wewe utaweza kufuga kuku wewe? Nikaja mjini Arusha 2015. Nilipokuja mjini huku nikasoma ramani miaka miwili, nikaanza kampeni yangu ilikuwa inaitwa Tajirika na Kuku. Changamoto ya kwanza niliyokuwa naipata, babu, bibi, shangazi, mjomba walifuga kuku, hawakuwa matajiri. Wewe kijana unatuambia nini wewe? Umeona kilichotokea? Watu watakuwa matajiri. Mtaji ambao wa kwanza nilitakiwa niwe nao ni kuamini, kujiamini mwe. Kwa nini nasema hivyo? Sasa swali linakuja, unawezaje kujiamini mwenyewe? Cha kwanza ambacho tutaita A sasa, vision. Uwe na ndoto halisi, unataka uende wapi? Unataka nini kitokee kwenye mradi wa kuku? Clear vision. Unataka kuku akupe pesa, wakupe shilingi ngapi? Tunaposema clear ni kitu ambacho ni halisi, yani kuku wakupe shilingi ngapi? Nataka kuku anipe milioni 1 kwa mwezi. How? Watanipaje hii milioni 1 kwa mwezi? Nataka kuku wanipe heshima. Watanipaje kuku heshima? Lazima uwe na clear picture. Yaani kwamba nataka kuku wanifanyie nini mimi? Wanipe nini? Cha pili, lazima uwe na information, taarifa. Tunasema enough information. Sio tu information, lazima uwe na taarifa za kutosha. Uwe na taarifa za kutosha. Wakati mimi naulizwa kwamba kama bibi na babu walifuga kuku na wakuwa matajiri, wewe utakuwa tajiri? Swala la kwanza lilikuwa linakuja kwenye akili yangu, lilikuwa linakuja walifugaje? Nikagundua kupitia kutafuta information kuna ufugaji wa aina tatu. Kuna ufugaji wa mazoea, kuna ufugaji wa uzoefu, kuna ufugaji wa kibiashara. Mimi nataka ipi? Nataka namba 3. Lazima uwe na uwezo wa kujikinga kwa sababu mishale lazima itakuja. Kuna tunasema believing in yourself, kujiamini wewe, lazima uwe na namna ya kujilinda. Kwa sababu dunia imejaa watu ambao wanahamisha watu kwenye reli. Si umenielewa? Ukitoka hapo nje saizi hapo katangaza wazo lako, mtu wa kwanza kuunga mkono ni wewe mwenyewe. Ukikataa kujiunga mkono mwenyewe utaona kitakachotokea. Unaondoka kwa sababu kila mtu anakupita. Angalia ukifungua duka. Ukifungua duka miezi mitatu ya kwanza lazima wewe ndio ujiunge mkono. Usipojiunga mkono hamna mtu anayekuja kuulizia. Anacheki anasema kafungua. Juzi sikuwa hapa na wanauza mitumba hapa. Mbona sasa leo wanauza ni saluni? Huyu naye sijui tuone. Wanapita. Wanapita. Usipojiunga mkono ile miezi mitatu ya kwanza unafunga, unaenda kufanya biashara nyingine. Watu walikuwa wanataka wajue kwamba je, huyu mtu aliyefungua duka yuko serious?
Kama hayuko serious, kuna mtu anataka kufanya kazi na mtu ambaye amejikataa. Kujikataa maana yake ni kusema basi watu wenyewe hawaji, mimi naenda. Na watu wengi wanakuunga mkono sababu ya kwanza. Yaani kabla hujakuunga mkono, wanataka kwanza uko serious na hiyo kazi yako. Kwa huyu wa pili atakushauri experience, uzoefu. Huyu wa kwanza atakushauri nadharia, theory. Na mara nyingi huyu wa juu ambaye ni advisor wana maneno mengi sana. Kwa nini wana maneno mengi? Wanataka kuonesha kwamba wanajua. Huyu wa chini hana maneno mengi kwa sababu maneno mengi anatoa wapi? Yeye anakuambia nenda kafanye 1 2 3. Usipofanya hutapata matokeo. Imeisha hiyo. Kwa sababu aliwahi kufanya na akapata matokeo. Aliwahi kufanya na akashindwa. Kwa kile alichoshindwa anakuambia usifanye 1 2 3. Sasa swali linakuja, tumepata wapi taarifa kuhusu ufugaji wa kuku? Tumepata kwa bibi na babu. Cha kwanza unapo select mentors wamefanikiwa. Kwa sababu huwezi kuwa juu zaidi ya yule mtu. Sasa bibi na babu wao ndoto yao labda ilikuwa wasikose nyama na mayai. Ndio ndoto ya bibi na babu kufuga nini? Kuku. Kwa hatuwezi tukawalaumu kwamba wao walifeli kwa nini? Hawakuwa na ndoto ya kufanikiwa sana kuhusu mradi wa kuku. Wao walisema tumeona pale kijijini kuna mbuzi, kuna kuku, wakati mwingine mbuzi na kuku wanakaa chumba kimoja, kuna bata. Si tumeona jamani? Kuna sungula. Lakini ukienda ukamuuliza vizuri bibi, hata wewe ukirudi umetoka mjini unarudi kijijini, wanakuchinjia sungura, wanakuchinjia mbuzi, wanakuchinjia kuku. Wao ndio clear vision waliokuwa nayo. Kwa hiyo wakati mwingine ni kwamba bibi na babu walifuga hivyo kwa sababu maono yao ndio yalikuwa hayo. Hatuwezi tukawalaumu kwamba bibi na babu walifugaje kuku. Kwa mfano wewe leo umekuja hapa darasani, ukasoma kitabu, umesikia sema tutaongea leo na kesho. Ukaenda kuchukua kuku zako 300. Ukafuga bachi ya kwanza. Ikafanya vizuri. Hutaki kusikia semina, hutaki kusikia vitabu, hutaki kusikia maonesho, najua. Huyu wa pili anaweza kufanikiwa, lakini mafanikio yake hayawezi kuwa endelevu. Si umeelewa? Anaweza kufanikiwa lakini mafanikio yake hayawezi kuwa endelevu. Iko hivi, ili ufanikiwe kwenye wazo lolote lazima ukae kwenye ile wazo sio chini ya miaka mitatu. Sio chini ya miaka mitatu. Na lazima upitie changamoto zisizopungua 5 ambazo zilikaribia kukuondoa kwenye mradi. Upitie changamoto zisizopungua ngapi? 5 ambazo zilikaribia kuondoa kwenye nini? Mradi. Samahani kusema, sinaongea na viongozi jamani. Mnataka niwatie moyo kwamba zinalipa kuku, mkafuge tu. Okay, hii ni mifano ambayo iko hai tu kabisa. Kwa nini wanaitwa viongozi? Kwa sababu wamepitia changamoto na wakazitatua na wakaendelea na wakaendelea. Ndio maana niwape siri. Kwa nini leo ajira watu wanalipwa hela ndogo? Wanalipwa hela ndogo kwa sababu kwenye level ya kutengeneza kazi mtu wa ajira ni namba 6 kwenye shule ya kufikiri. Kuna namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6. Yeye ni namba 6. Yaani huku namba 6 ndio final final. Kwa hiyo tu wanasema ni mtu wa mwisho ambaye hata leo nikimfukuza naweza nikachukua mwingine nikampa kazi. Si umenielewa? Sasa twende kwenye mradi wa kuku. Ili useme sasa nipo kwenye kazi ya mradi wa kuku, ni lazima uingize kuku mara 6. Yaani kwa mwaka uingize kuku mara hizi mara 2. Mantiki ni hii hapa. Magonjwa. Kuna magonjwa yalikusumbua hii session ya kwanza. Kuna magonjwa yalikusumbua kipindi cha mvua, kuna magonjwa yalikusumbua kipindi cha kiangazi, kuna magonjwa yalikusumbua kipindi cha, kuna dawa uliigundua, kuna dawa ya mitishamba kaigundua, kuna fulani alikuja kukuambia kitu fulani. Umeona? Unapokuja hii session ya pili, unatumika experience kwa session ya kwanza. Kwa hiyo ya pili haitakusumbua sana. Ukija ya mwaka wa pili, unaanza kuwa kidogo mzoefu. Ukija ya mara ya pili B, unatumia ujuzi wa huko. Ukija mwaka wa tatu, Unafanya wonders. Sasa hapa huyu mtu anaweza kusema sasa ndio ameingia kwenye mradi wa nini? Wa kuku. Lakini sasa iko hivi, kwenye sehemu ya safari ya mafanikio kuna sifa nyingi. Unaweza ukaanza mwenyewe kwenye biashara ukajifunza hayo yote. Lakini mara nyingi sana hapa mwanzoni huwa kunakuwa kuna watu wengi wa kututia moyo. Hata ukienda kwenye kampuni yoyote, ukichukua kuku mara ya kwanza watakufuatilia, watakupigia simu, watakutembelea. Wapo wapo wachache, lakini wengi hawafanyi hivyo. Au mwingine atakutembelea tu siku ya kwanza, ya pili atakupigia simu, baada ya hapo anaachana na wewe. Mara nyingi unakuta wanakupa support ile ya mwanzoni. Sasa unakuta mara nyingi ile support ya mwanzoni inatudanganya kwamba tunajua. Ikishatudanganya, tukiingiza kuku mara ya pili tunapigwa. Tukishapigwa unasema sasa haya makuku hayafai, mbegu mbovu. Umesahau mwanzoni ulipata support, mara ya pili unasema mbegu mbovu, sijui nimetapeliwa, sijui madawa ni fake. Sasa unaanza kutafuta zile visingizio kuhusu mradi wa kuku kwamba bwana hii sijui nini, hii nini na nini. Hatujakaa hapa na pale, huwezi kuendelea. Kwa sababu huwezi kuendelea tena, maana yake huo mradi unaishia nao katikati. Tukimtafuta huyu mtu baada ya miaka 3 anasema niliwahi kuwa kwenye mradi wa kuku, lakini hajaendelea kwenye mradi wa nini? Wa kuku. Sasa hii tunatoka huyu ndio mtu ambaye tunasema anafuga kibiashara. Ndio hii point namba 3. Mtu anayefuga kwa uzoefu alifuga mwaka mmoja, hakuendelea kutafuta darasa. Alifuga mwaka mmoja, hakuendelea kutafuta company. Anaendelea na ile ile. Akija kukutana na changamoto, sio kwamba atapata hela, atapata hela lakini zitaishia sehemu fulani. Kwa anapata hela zinaishia sehemu fulani. Anapata pesa zinaishia sehemu fulani. Ngoja niulize swali. Kati ya maskini na tajiri, yupi anayekutana na changamoto nyingi? Maskini anakutana na changamoto? Wanakutana na changamoto lakini zile zile ndogo ndogo za kila siku. Kwa sababu sifa ya kwanza ya mtu ambaye hajafanikiwa, tunayemwita maskini, sifa yake ya kwanza ni kuquit. Akutana ugumu kidogo anaachia. Akutana ugumu kidogo haendelei. Akutana ugumu kidogo anaacha, haendelei. Ina maana kila unapokutana na ugumu hauendelei, nini kinatokea? Uwezo wako haufanyaji? Haukui. Si umeelewa? Unapokutana na changamoto yote ule uwezo wako haukui. Tajiri akutana na changamoto anakabiliana nayo. Akishakabiliana nayo anapata uwezo fulani, anaendelea. Anakutana na changamoto nyingine, anapata uwezo fulani, anaendelea. Anakutana na changamoto nyingine, baadaye anafanya vizuri. Kwa hiyo nakwambia kwamba ili ufanikiwe kwenye mradi wa kuku, tuseme unafuga kibiashara, lazima uingize kuku sio chini ya mara 6. Na hiyo sio chini ya mara 6, usiingize umeingiza mwezi huu, mwezi ujao, mwezi Unakaa miezi 6 ndio unaingiza wengine. Kama biashara yako ni ile ya kutaka kesho tukiwa tunaangalia business leadership, tutaangalia zile fursa, zile opportunities. Mtaona kuna biashara kama 20 kwenye kuku. Inategemea sana nature ya biashara unayofanya. Hiyo nazungumzia mtu sasa ambaye anataka kufanya labda biashara ya mayai. Baki biashara ya mayai lazima usubiri miezi 6, miezi 4, miezi 5. Hiyo inakusaidia kwamba ninakaa na hawa kuku kuwa study, kuwasoma kwa muda wa miezi 6. Na useme niko shule, shule yoyote jamani miaka 3. Degree miaka 3, sijui diploma miaka 3. Si ni kweli jamani? Shule yote ni miaka mingapi? 3. Kwa na wewe lazima useme ninakaa darasani kwa miaka 3. Lakini katika hii miaka 3 nitafanya majaribio 6. Nitafanya jaribio la kwanza, nitajifunza. Nitafanya jaribio la pili, nitajifunza. Nitafanya jaribio la tatu, nitafanya jaribio la nne, nitafanya jaribio la tano, nitafanya jaribio la sita. Ukija kumaliza yale majaribio, wewe ni champion. Unafanya vizuri, unafanya vitu vinaendelea. Sasa mwalimu natupotezea tu. Ina maana sasa mwalimu miaka 3 yote nitakuwa sipati hela. Mimi kila siku nikutana na changamoto tu. Naona watu wameshaanza kupoa, ina maana sasa hii biashara ni ngumu sasa. Kuku Uchumi. Biashara sio ngumu. Utapata hela. Lakini ukianza kupata zile pesa, sio pesa za biashara. Ni pesa zinazokuja kukutia moyo. Kwa nini? Kitu ambacho ndoto za watu wengi kwenye maisha ni anasa. Ndoto nyingi. Kwenye maisha kuna vichocheo viwili tu. Kuna Kichocheo cha ndoto na kichocheo cha maono. Sasa ndoto za watu wengi nyingi ni anasa. Niwe na gari zuri, niwe na nyumba nzuri. Si umeelewa? Tofauti ya ndoto na maono ni kwamba maono ni mpango unaotaka kuufanyia kwenye jamii. Ni mpango unaotaka kuwafanyia watu, hiyo ndio maono. Lakini ndoto ni kampango fulani kataka kuja kunifurahisha kwenye maisha. Nikiwa na kagari kangu kazuri kenye mungurumo fulani, nikiwa na kanyumba kangu ambako nikikaa juu naweza nikaona watu chini, kagorofa au sio? Hizo ni anasa. Sasa iko hivi, ndoto zinanunuliwa na biashara. Umenielewa? Ndoto zinanunuliwa na nini? Na biashara. Kwa nini? Huruhusiwi kununua gari kwa mshahara, unanunua gari kwa faida. Faida tunaipata kwenye nini? Kwenye biashara. Si umenielewa? Tajiri anaponunua gari tayari ana kisima cha mafuta. Maskini akinunua gari anachukua kwenye mshahara. Mshahara kwanza ulikuwa hautoshi. Ananunua gari, utatosha sasa mshahara? Gari na anasa zote zinakuja kupunguza pesa. Si umenielewa? Okay, tutumie tu mfano wa kawaida. Wewe ukiwa unaangalia mpira, unapata faida gani? Unapata kitu kinaitwa peace of mind. Unafurahi, sijui umenielewa? Ile ni peace. Yaani ni tunasema peace of mind, yaani kwamba ni maisha, kwamba unafurahia kwamba unaona timu yangu imeshinda. Umelipwa hela? Jamani, umelipwa hela? Hujalipwa. Wanaolipwa hela ni wawekezaji wanaotengeneza makampuni ya kubeti, wanauza jezi. Si umenielewa? Wenye ma TV hao ndio wanaolipwa nini? Pesa. Wale hatuwaiti wanafanya anasa, wale tunasema ni ma investors. Kwa pesa utaipata. Lakini ile pesa inatakiwa irudi kwenye biashara, irudi kwenye kujenga biashara. Kwa hiyo tumesema unavyojiamini mwenyewe, cha kwanza lazima uwe na clear vision, uwe na maono ili watu wasikuondoe kwenye reli. Lakini cha pili lazima uwe na enough information. Au wengine wanasema adequate information, taarifa za kutosha kuhusu wazo lako. Kwa mimi walipokuwa wananiambia kwamba sitafanikiwa kwenye kampeni yangu, nilikuwa nawaambia hivi, bibi na babu walifuga kwa mazoea, mimi naingia kibiashara. Kama naingia kibiashara lazima nitafute taarifa, nisome, niende ziara, lakini pia nijue wazo langu nalijuaje. Nikamwambia wazo langu mimi nalijua kwa sababu nilianza kidogo nikapata. Nimegundua hili wazo nikiamua kulifanyia kazi vizuri, nitafanya vizuri. Kwa hiyo nikawa naambia mimi najua ninachokifanya. Kwa cha pili lazima uwe na taarifa za kutosha. Umeingia kwenye mradi wa kuku kwa kusikia, umeingia kwenye mradi wa kuku kwa kujifunza. Nimeingia kwenye mradi wa kuku kwa kujifunza. Kama nimeingia kwa kujifunza, acha nijipe muda wa kutumia yale niliyojifunza. Kama nimeingia kwa kusikia, sasa hiyo itaku drop.